Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kawaida ilivyo, binadamu hatufanani na malengo yetu pia hayafanani. Wapo baadhi ya watu malengo yao ni kutaka radhi za Allah mtukufu, na wapo baadhi ya watu wamekaidi kupata radhi za Mola wao kwa kuyapa mgongo matendo mema ambayo anayaridhia Allah mtukufu, na wale ambao wanataka radhi za Rahmani wameshikamana ibadati mbalimbali, na wale ambao wametengamana na kuzikataa radhi za Allah mtukufu wametengamana na ibada, wamekataa ibada na kujikita katika matendo yaliokuwa maovu. Minkum man yuridu al-akhirah, kati yenu ninyi wapo wanaoitaka akhira. Wa minkum man yuridu dunya, na katika yenu ninyi wapo wanaoitaka dunia. Dunia wallahi ni starehe fupi yenye kuhadaa. Akhira kuna mambo chungu mzima katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni milele, starehe isiyokwisha. Ikiwa utahadaika na starehe fupi ya muda mfupi ambayo itakusababisha wewe kukosa radhi za Allah mtukufu, hakika wewe utakuwa minal khasirin. Natambua kuwa inna Allaha shadidul iqab, Mola mtukufu ni mwingi wa kuadhibu na hatuna uwezo wa kuzihimili adhabu za Allah mtukufu. Kikubwa mioyo yetu, akili zetu tuziweke katika lengo moja, kutaka radhi za Mola wetu peke yake. Tuyape migongo matendo machafu na tufanye matendo yaliyokuwa mazuri. Kumbuka kuwa lengo lako liwe ni kutaka kuridhiwa na Mola wako. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha.